Leo nahitaji nikuelekeze namna ya kuweka hii kamba hii kwenye cherehani. Kuna wengine hatujui namna ya kuweka hii kamba, tunaweka kwa muda mrefu katika marekebisho. Sasa unatumia mbinu gani? Hii cherehani imesetiwa katika hiyo mifumo yote kwamba hii kamba utaanzia wapi kuweka na utamalizia wapi. Kwa hiyo cha kwanza utakuwa unaiweka upande wa juu kwanza huku. Hapa unaiweka hivi inakuwa iko juu. Huku chini inakuwa iko kama unavyoona hivi. Najua wengi tuna cherehani kama ambazo kama unavyoona hii hapa cherehani ilivyo. Sasa hili gurudumu la chini hili hapa, hili gurudumu kwa upande wa kulia kwako, kwa mtu ambaye amekaa kwenye cherehani, linakuwa lina hiki kitu hiki kama kimetuna hivi. Sogea karibu ile rekodi. Hiki hapa. Hichi kitu kazi yake ni hiyo ya kutunga au ya kuwekea hii kamba. Sasa utafanyaje hichi kitu ili kitumike? Hapa kimetuna, alafu hapa pamewekwa kama pengo hivi. Kwa hiyo utakachokifanya, utahakikisha hii kamba inakuwa iko upande wa kulia kwako. Kama umekaa upande wa kule sasa ambako ndo fundi anakaa ili ashone, unahakikisha inakuwa iko upande wa wapi? Wa kulia. Ikiwa upande wa huku sasa, unahakikisha unakuwa unakanyaga hii kitu. Unakanyaga ili kuendesha. Ukiendesha hivi, unaendesha kuja kwako mbele. Umeona? Ukiendesha kuja kwako mbele, basi hii kamba kwa sababu iko upande wa kulia, huku utaishikiza kwenye hili gurudumu, utaiweka kama hivi, lakini ni upande wa wapi? Wa huku. Kwa hiyo ukiweka kama kwa huku ukiishikiza hivi, unakuta ukiendesha tu hili gurudumu likitembea lenyewe. Hebu ngoja tuweke vizuri. Si tumeweka hapa hivi. Ukiliendesha hili gurudumu likatembea lenyewe, unakuta likitembea tu kama hivi. Unaona hapa? Unaona hiki ambacho kinavyofanya? Kinaushika huu au kinashika hii kamba, inakuwa imejishikiza hapa. Kwa hiyo inajiingiza yenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo huu ndio mfumo rahisi wa kutunga huu, wa kuweka hii kamba kwenye cherehani kwa kutumia hii sehemu ambayo imetuna kwenye hili gurudumu la chini. Kwa hiyo unahakikisha kamba yako inapokuwa imetolewa huku, inakuwa iko upande wa kulia kwako, kama umekaa kwenye cherehani kule upande wa kule ambako mshonaji anakaa. Alafu unaigusisha au unaiweka hivi tu, unaiweka hivi kwenye cherehani, kwenye gurudumu upande wa kule. Ukishaweka unaendesha ile gurudumu lako kulipeleka mbele. Inakuwa inajiingiza yenyewe tu bila shida, kwa sababu ya hiki ambacho kimewekwa kimetuna hapa na pengo lake. Kwa hiyo hii ndo kazi ya hii sehemu. Kwa hadi kufikia hapo nafikiri umeshanielewa.